Jambo la pili, tunaweza kuwa tuna unga ya miogo. Zamani tulikuwa na miogo sana na mtama. Hatukuwa na posho mill. Hapana, hatukuwa na posho mill. Tulikuwanga mimi na dadangu, kila mtu ana siku yake ya kushaga. Kuna jiwe liligongwa gongwa likatengenezwa, na kuna kajiwe ingine kadogo juu. Sasa unachukua miogo unaweka hapo, unashaga namna hii. Kila mtu ana siku yake. Na ni lazima ushage gorogoro tatu ndipo ukule. Sisipofika tatu hautakula. So mimi nilikuwa supavu sana, nilikuwa natumia 1 hour kushaga gorogoro tatu hiyo ya miogo. Na unga ya miogo kitambo ijaye gorogoro umejipanga. Sasa tuna unga hatuna mboga, ama tuna mboga hatuna unga. Mama ananiambia enda fulani akupatie unga, mboga. Unaenda na kuambia imeisha. Imeisha. Kutarudi umwambie mama amesema unga imeisha. Utatembea kwa nyumba kile mama anangoja. Nasikia nikwambie, baba yako kwa kitanda analala, anangojea ukuje na hiyo mboga ambayo umetembea kwa nyumba ine, na akiona umeingia anasema Mukoya hecha. Mukoya hecha. Yaani Mukoya amekuja, na mko kwa kitanda anakuja kukula. Anakula nini? Mtoto ametembea kuomba unga, mtoto ametembea kuomba mboga. Baba akiwa kwa kitanda. Nikaamua watoto wangu hawataiomba.